Aho, mwambie jirani yako unaelewa.
Halo.
Unaelewa?
Msemeshe tena, mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Msemeshe tena, mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Kanisa lina shida mahali. Kanisa lina shida ya kutompa Mungu utukufu, ya kutokumpa Mungu namna ya kumsujudia. Kanisa ni moyo wa mtu kule ndani. Kwa nini kuko namna hiyo? Ni kwa sababu tumezaliwa kwenye wazazi ambao wengi wao walikuwa wanaabudu miungu. Manake tuna elementi za miungu za wazazi wetu, tuna elementi ya miungu ya koo zetu, tuna elementi ya kuto, yani zile chembe chembe bado tunazo. Kwa hiyo tukiingia kwa Mungu kuna elementi nyingine zinatugomea kumwabudu Mungu, na kwa sababu hivyo ndicho kinachozuia Mungu asionekane vizuri. Lakini ili Mungu aonekanike, anatakiwa kuonekanika kwa watu waliotakaswa na damu ya Yesu, na huko ndiko anakotakiwa kuonekanika. Atakujaje anapoona elementi za wazazi wetu zimetukamata, elementi za koo zetu zimetukamata, elementi za maeneo zimetukamata? Atakujaje? Halo, halo, Bwana asifiwe.
Halo. Amen.
Hebu gonga na jirani yako, mwambie unaelewana na mtumishi.
Unaelewana na mtumishi?
Sema tena, mwambie unaelewana na mtumishi.
Unaelewana na mtumishi?
Mwangalie, mwangalie kama anatabasamu. Ni rafiki yako. Mfanye rafiki, mfanye rafiki, mfanye rafiki, mfanye rafiki, mfanye rafiki. Unajua, nilipokuwa nasoma kwenye Ufunuo, na ndio maana Mungu anasema hatampa mtu utukufu wake, hatampa mtu utukufu wake, manake utukufu ni wa kwake. Ukitaka mwombaji Mungu atembee na wewe, hakikisha umpi mtu mwingine utukufu, hata kama angekutumia kwa viwango gani. Hakikisha unaenda kwenye moyo wa ndani, mnaungana, mnamwambia Mtakatifu, Mtakatifu, ni wewe umetembea, ni wewe umesimama, ni wewe umeonekana. Kwa staili hiyo Mungu lazima atakutembelea.
Amen.
Lazima, lazima atakutembelea. Tumewapa utukufu viongozi wetu, tumewapa utukufu tuliowachagua, tukasema hawa ni viongozi wazuri. Ni kweli ni viongozi wazuri. Tumemwacha aliyewawezesha, tumemwacha aliyewawezesha kwamba wewe ni viongozi wazuri. Wamepewa utukufu wa pili. Tena siku hizi wengine wanataka majina yao ndiyo yanatamkwa, sio jina la Yesu. Mwenzenu napata taabu, na nilipokuwa nasoma maandiko haya nikapata taabu. Ni kweli anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, ni kweli, lakini hata angekuwa mtumishi wa Mungu anahamisha milima, ni mwanadamu kama mimi na ana mapungufu kama mimi. Halo?
Halo.
Ni mwanadamu kama mimi na ana mapungufu kama mimi, ila amepewa neema. Mungu ameweka neema juu yake. Na ndio maana mimi nasema unaweza kwa mfano tunawatii watumishi, ndio unawatii sana, lakini saa nyingine kwa mume wako humtii. Unapoteza muda wa maana kwako zaidi ya mtumishi wa maana. Cha kwanza ni mume wako, ni mke wako. Wa pili wao ni kiongozi huyo anayekuongoza sasa, lakini huyo wa maana anayepewa nafasi ya kwanza ni Mungu. Huyo ndio namba moja kwenye maisha yako, na ndio maana akiamua shuke, akiamua kukuchukua na kuchukua, hata kama mlikuwa mnaitana usiku wa ani, karoho kanachomoka kanaondoka. Amen. Yeye haangalii hayo mengine. Hata kama ungesema nimeolewa jana tu, jana tu, we Mungu niache kidogo na mimi nienjoy kama wenzangu wengine wamekaa miaka 30 kwenye ndoa. Sikiliza, yeye haangalii hayo, anaangalia kiama kuja kuchomoa, anachomoa tu. Hata kama atakulinda na mabunduki sawa, watakulinda naye. Yeye hauwezi Wekea mipaka, mabunduki yako yatabaki vile vile. Yeye atakuja na chomoa kule ndani, anachomoa anavyotaka mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayestahili utukufu, ndiye anayestahili heshima, ndiye anayestahili sifa. Unatembea kwa sababu yake, unaishi kwa sababu yake, unavaa kwa sababu yake, umekuwa mtu kwa sababu yake, umenenepa kwa sababu yake, umekonda ni yeye amekutengeneza hivyo. Halo,
Halo.
Mungu anataka nini? Mungu anataka watu wamsujudie. Roho Mtakatifu akanipeleka mbali zaidi. Kusujudu Mwangosi ni kama vile kuinama, si ndivyo? Tena Biblia inasema wanainama, wanainuka mbinguni. Biblia inatuandikia wakijaribu kumwangalia wanajikuta wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Inasema mistari tuliyosoma kwenye hicho kiti cha enzi kina mambo yanatisha. Biblia inasema kuna miungurumo ambayo hakuna mtu anaweza kustahimili, kwa kuwa wale ni malaika, wengine ni makerubi, wengine ni wazee special, wako 24 wanakizunguka, na ndani ya hao wazee 24 kikosi cha mbele yake kina watu wenye uhai wako wanne, nao hao wanne Biblia inasema wana macho mbele na nyuma, kwenye mabawa yao kumejaa macho. Wow, kwenye mabawa yao kuna macho. Wow, nyuma hawana shida ya kugeuka nyuma. Mimi huku naangalia mbele, nyuma siyageuki, lakini wenyewe wanayo macho huku na huku. Sikiliza nikwambie, nikajaribu kujiuliza kama tungemleta mmoja kwenye ibada hii, hao waliokizunguka kile kiti wasingebaki hata mmoja. Vinginevyo Baba awe amesema naye, tungesema yeye kimeingia kitu cha ajabu. Yale ndiyo yanayosujudu usiku na mchana, yanasema mtakatifu, na macho yao yakiinuka yanasema mtakatifu. Sijui kama unanipata, sijui kama unanipata, sijui kama unanielewa.
Hallelujah. Amen.
Sikiliza watu wa Mungu, tuache kumwogopa shetani, tumuinue Mungu wetu aliye hai. Tuache kuogopa vitisho vya shetani, tumuinue Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini? Yeye ndiye anastahili. Shetani ni kama kapanzi. Hatungepita kwenye magumu. Usiseme maisha yamekuwa magumu, kwa hiyo na mimi naacha, naenda wapi? Naenda kwa shetani. Shetani ambaye hana ufalme, hana mahali pa kukupeleka, hana mbingu. Na nimekwambia kuzimu ni mbingu, kuzimu ni kwa waovu. Ndiko Biblia inakosema liko ni moto litawaka usiku na mchana kwa wale ambao hawakukaa sawa. Unapokuwa mwombaji utatishwa sana, utatishwa sana, utatishwa sana, watakuinukia sana, watakusema sana vibaya. Unapokuwa mwombaji ukijitoa sawa sawa, watakusema sana, watakung'ong'a sana, lakini kwa kuwa unamjua yeye unayemfuata, kwa kuwa unamjua yeye unayemfuata, naomba nikwambie, usiogope tu pepo kwa njiani, usiogope tu neno kwa njiani. Unapaswa kusimama, unapaswa kumtazama yeye aliyekuita. Ropo riakasaki. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Mungu anatafuta watu wa kumsujudu.
Sio kwa sababu ya shida ulizo nazo. Ukienda kuomba kwa Mungu usiende kwa sababu ya shida ulizo nazo. Nenda kwa sababu umempenda. Nenda kwa sababu unataka kumsujudu. Wakati mwingine hakuna sababu ya kuomba. Anza kusujudu, viungane na moyo wa kule ndani. Chakula kitakuja chenyewe, nguo zitakuja zenyewe, shida zote zitatatuka zenyewe, zitakwisha zenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kule ndani Mungu anaona kuna sujudu, kuna inama, kuna inuka, kuna inama, kuna inuka, kuna inama, kuna inuka. Kwa staili hiyo wanaokucheka, kuna siku Bwana atakuweka mbele yao. Bwana atakuweka mbele yao.
Amen. Amen.
Bwana atakuweka mbele yao. Bwana atakuweka mbele yao.
Yes.
Halo, Bwana asifiwe.
Hello. Amen.
Usije kwa sababu ni ugonjwa unakusumbua, kwa sababu ugonjwa unakusumbua na una namna hulali, kwa ukasema basi vitu mimi niende kanisani. Lakini shida sio kumwabudu Mungu, shida ni kutaka ugonjwa ufanye nini? Uondoke. Na ndio maana fuatilia watu wengi waliokuja wakaombewa, wengine wamepotea kusikojulikana. Unamuuliza kulikoni? Anasema hivi, mimi nilikuja ili mniombee, sikuwa tayari kuanza kumwabudu Mungu. Ngoja nikwambie. Na mwanamume mmoja aliniambia namna hii, nikamwambia tulikuwa wote tunaenda vijana, mbona sasa hauji? Akasema sikiliza, mwenye vijana mle malikuwepo kabinti fulani, kumbe alikapenda. Akaona hakuna namna, wakikutana nako huko kabinti kako kwa Yesu hakataki kuongea na watu wa dunia. Kijana yule akafikiri akasema hapa haiwezekaniki, na akaja kwenye idara yetu ya vijana na akaanza kupiga step, na akaanza kupiga step. Alipokaa miezi mitatu akajitokeza kwa kabinti akasema tuko pamoja katika Kristo Yesu, nakupenda nikuoe. Bila hiyo dada kuchunguza akakubali. Sikiliza, walipofunga harusi kijana aliacha kuja kanisani mpaka navyozungumza. Nilipomuuliza shida ni nini ndugu yangu, akasema ndugu yangu, mimi sikuja kumwabudu Mungu, mimi nilimfuata yule mke wangu nayeishi naye, nilikuwa najaribu kumsemesha kule, alikuwa anakataa. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ni yana mimi kwenda hapo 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 hapo, nikapiga step kama yeye anavyopiga step. Akisema huko anasema mbona na mimi ni mwenzako, na mimi nimebadilika. Kumbe amebadilika kwa sababu ya nani? Ya mwanamke. Usiwe na sababu unapokuja kwenye maombi.
Hallelujah.
Sababu yako iwe ni ya kumsujudu Jehova. Potelea mbali wanakuona watu au hawakuoni, isikusumbue. Mwangosi akutambue au asikutambue, isikusumbue. Wewe unachotakiwa kufanya, Jehova anakutambua.
Hallelujah.
Jehova anakutambua. Jehova anakutambua. Anajua hesabu yako, anajua miaka yako. Hawezi kukuacha.
Amen.
Nisaidie kusema na jirani yako kwamba hawezi kukuacha.
Hawezi kukuacha.
Msemeshe tena, mwambie hawezi kukuacha.
Hawezi kukuacha.
Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Jana tulikuwa tunaongea na ndugu yangu Mwongozi, akasema tutagombana na mtu hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja. Akasema kweli, Mwongozi, staili badilike. Sema anasema sikiliza, wana maombi, tusigombane na mtu hata mmoja, hata akikuchokoza. Wako wanaokuchokoza kwa sababu wamejua umekuwa na Yesu, wanataka kukutoa kwenye laini. Hawawezi kukutoa kirahisi, ni lazima wakutikise kidogo, wakurushie neno, wakurushie kanini. Wakikurushia ndipo sasa wao wanastawi na ufalme wao. Sisi wa kwetu unakonda siku kwa siku. Halo muombaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie leo kuna miujiza.
Leo kuna miujiza.
Mwambie leo Bwana mkubwa anashuka.
Leo Bwana mkubwa anashuka.
Awe anaamini, anaamini Bwana mkubwa anashuka. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, nakwambia kweli, hujajua alivyokuwa ananisemesha. Hujajua alivyokuwa ananisemesha. Nina hakika leo lazima kitokee kitu. Leo lazima tumuone Bwana. Leo lazima tuone wokovu. Hatujajiunganisha na wanadamu, tumejiunganisha na Jehova. Nataka mioyo ya watu wote leo isujudu, leo iachilie kule ndani. I say Leo inaanguka, leo inaanguka. Tupo hapa tukitaka kumsujudu Bwana. Yeye, nisaidie kumwambia rafiki yako, tuko hapa tukitaka kumsujudu Bwana. Musemeshe tena, tuko hapa tukitaka kumsujudu Bwana. Mshike na mkono, mwambie tuko hapa tukitaka kumsujudu Bwana. Musemeshe tena mara ya tatu, tuko hapa tukitaka kumsujudu Bwana. Mengi yamekuvunja moyo, mengi imekuwa ni tatizo. Hiyo ilikuwa 2021, 2022. Tunataka watu wa maombi tumsujudu Bwana. Tunataka watu wa maombi tutembee na Bwana. Tunataka watu wa maombi Bwana awe Mungu wetu, huyu ambaye wazee 24 wanasujudu, na sisi leo tutasujudu, na sisi leo tutaungana na malaika na makerubi, tutamwambia Mtakatifu Baba watakatifu, tutamwambia Mtakatifu Baba wa watakatifu. Unaposema Mtakatifu Baba wa watakatifu, aone unachechemea mguu, utaona mguu unapona. Wow, aone una kilio kwenye moyo wako, Aisha, utakuta unapona. Aone kuna shida inakuzingira, Bwana atakushughulikia. Nina hakika.
Amen.
Nikang'ang'ana sana na Roho Mtakatifu. Nilikuwa namwambia hata lini utatuinua Mwangozi? Nilikuwa namwambia hata lini utatuinua? Lini utatuinua na sisi Nzovwe? Lini utatufanya na sisi Nzovwe tuwe watu wako? Ndio maombi nilikuwa naomba toka jana, na ndipo nikaambiwa ukinisujudia nitakuinua, ukinisujudia nitakuinua. Ukienda Ufunuo 5 pale mbele utakutana nazungumza na maneno mengine kubwa kwamba mkimsujudia huyo mnyama aishe mkapata na chapa yake ni jehanamu straight. Mungu hajaruhusu tumsujudie mtu, hata malaika akikutokea hata kusujudu. Ukisujudu anakushika mkono anakusimamisha. Sikiliza shuhuda nyingi, utaona watu wakisema namna hiyo. Malaika akija kwako kukuhudumia, ukimsujudia anakushika na kunyanyua kabla hujafika pa kusujudu. Aisha anakuachilia umsujudie yeye aliyeumba mbingu na nchi. Sisi wanadamu tunataka kusujudiwa. Aisha, koma kuanzia leo, usimsujudie mtu, hata kama kwake kunatoka miujiza, hata kama kwake ana umaarufu, hatutamsujudia, tutamsujudia peke yake Jehova. Kwani akina Shadraka, Meshaki ilikuwaje? Vijana watatu shujaa wa Yesu walioiva kimaombi, mfalme akaweka sanamu la kusujudu. Walipocheki namna hii, wakasema hatusujudu tena, tunamjua Mungu.
Amen.
Wakasimamishwa mbele ya mfalme. Waliposimamishwa wale vijana shujaa tuwapate wapi? Wakaenda kwa madaa, kana kwamba hawafi, walikuwa tayari kufa kwa sababu ya Bwana. Hatimaye waliposimama wakamwambia Nebukadneza, hebu fikiri, watoto wa ngazi ya mwisho kabisa hawana cheo. Wanamwambia mfalme Nebukadneza, Bwana atatuokoa na nguvu yako na mikono yako ya uharibifu, hatuko tayari kukusujudia. Walipofikiri tumewawekea mitego, wao wakasema, Nebukadneza, Bwana wetu anao uwezo. Sikiliza nikwambie, wakifikiri wamekumaliza hawajakumaliza. Wakifikiri wamekushambulia, wamekudhoofisha, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena. Leo 22 unainuka tena, unainuka tena. Wanafikiri wamevuruga mambo yako, leo yanarudi tena, yanarudi tena, yanarudi tena. Haleluya!
Shekekekeria rapakai. Simama, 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 watumishi wa Mungu. Tumeishi kwa unyonge, tumeishi kwa kuonewa, tumeishi kana kwamba Mungu wetu hayupo. Oh, tumeishi kwenye majirani zetu huko tunakoishi, tumeishi katika namna ambayo saa nyingine tumefananishwa tu, hatujapewa heshima stahili hiyo. Saa ya Mungu wetu aanze kujitukuza ndani yetu, saa ya Mungu wetu aanze kuonekana, ili mradi tutamwabudu, ili mradi tutamsujudu, ili mradi tutamwabudu. Ninapozungumza, hebu connect moyo wa ndani, moyo wa ndani, uko wewe na Mungu. Connect moyo wa ndani, uko wewe na Mungu, uko wewe na Mungu, wewe na Mungu. Mungu ametuacha ile miaka tukametuvusha salama 2021, sasa tupo na 22. Anataka aone kama tumeelewa, kama tunaweza kumwabudu, kama tunaweza kumsujudu, kama tunaweza kubeba kazi yake, kama tunaweza kutambua kwamba hii kazi sio yetu, ni ya kwake. Hii kazi sio ya Mwangosi, ni ya kwako. Hii kazi sio ya ndani, sio ya mchungaji Msangawale, hapana, ni ya kwetu, ni ya kwetu, ni ya kwetu, na wala sio ya kwetu, ni ya yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ambaye akitokea hapa hakuna mwanadamu atakuwa hai, wote tutaanguka chini kifudifudi, tukajikuta tunasujudu. Oh, mapepo yaliyopo hapa yanisikia, utawala wenu umeisha, utawala wenu umeisha, vifungo vilivyopo hapa vinisikie, utawala wenu umeisha, umeisha, umeisha. Robokokuria shararararabababasiki robokesikiki sikarabababoshe rapakasitiraba shelele ripakasikinderebo roboko yapakai ratata. Nguvu ishuke, nguvu ishuke, na iachilie kwa damu ya Yesu, ikuwezeshe kusema hapa, ikuwezeshe kusema hapa. Pokea kwa damu ya Yesu. Bwana akufungulie, akufungulie kinywa, uone ya rohoni, uone ya rohoni. Bwana akufungulie, uone ya rohoni. Paza sauti, mwambie Bwana asante, umeniacha hai, niko tayari kukuabudu, niko tayari kukusujudu. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Ndio, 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 ndio. Nguvu iko hapa, nguvu iko hapa, nguvu iko hapa, nguvu iko hapa. Omba, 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 omba. Shetani umetukamata, hatutaki cha kwako. Achia vinywa vyetu, achia vifua vyetu, achia ufahamu wetu. Oh, Roho Mtakatifu, ndio, omba, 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 omba. Randa njoo, omba, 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 omba. Kamata maiki, kamata maiki. Omba, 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 omba. Mpe maiki na huyo. Omba, omba, omba. Achia. Endelea, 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 endelea. Shekeke rapakasia rototokoya sherobokosiki. Ndio, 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 ndio.
Omba, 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 omba. Riva supradai masatiki mantegebeida rabaka ribata rikatobradiva rakata manderekiva rabikotobradiva santakida rakata rekete. Omba, omba mama.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yeyote anayefungua kinywa, Bwana anakujaza. Kadri unavyofungua kinywa chako, Bwana anakujaza. Ribataya rapakiba lebra susha pakaraiba lebra taliga supra antekiba lakata libate rabibibista pataiba daproliva lekosta biante bega boto praliva siadiba repakaya riantalabaya ribata mantekebeiba rapaka riantelebea palibo kantebeiba rakata ribata. Kila nguvu zinazozuia kwamba usiombe jioni ya leo, nguvu zilizosimama kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, kwenye hilo eneo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, toka utosini mpaka unyayoni, kwa jina la Yesu zinaharibiwa, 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 zinaharibiwa. Rabata sipate rakata ripata rekekea rapapaya. Nyosha miguu, nyosha mikono yako juu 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 juu. Rakata rekete. Sema Yesu, jioni ya leo ijulikane kwenye ukoo wangu, ijulikane kwenye familia yangu, ijulikane kwenye chochote nachokifanya. 2022 ni mwaka wangu wa kumwabudu Bwana, wa kumsujudu Bwana. Kwa jina la Yesu, hasira ya Bwana, ghadhabu ya Bwana ishuke juu ya kila nguvu, juu ya kila madhabahu, juu ya kila nguvu, juu ya kila madhabahu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote, mzimu yoyote, jini yoyote anayenisumbua, kwa jina la Yesu, daka moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shika moto, daka moto, shika moto, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Sema ungua, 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 teketea kwa jina la Yesu. Anza kupeleka moto, peleka moto nyumbani kwenu, peleka moto mahali unapolala, peleka moto kwenye ndoa yako, peleka moto kwenye biashara yako, moto wa damu ya Yesu. Rapapapapa, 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 rapapapapa. Madhabahu za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes. Sikiliza. Jiachie, inawezekana una heshima zako, inawezekana unaheshimiwa, inawezekana. Lakini leo ni siku yetu ya kwanza, ni siku yetu ya kwanza, ni siku yetu ya kwanza ya mwaka, ni siku ya kujiimarisha, ni siku ya kubeba nguvu, ni siku ya kutembea na nguvu, ni siku ya ushindi, ni siku ya ushindi. Umekuwa ukionewa sana, umekuwa ukinyanyasika sana. Leo, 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 hao watesi wanaokunyanyasa, waondoe, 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 waondoe. Hao, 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 hao. Yes, yes, yes.
Katika jina la Yesu tunazidi kuchochea vipawa na karama mbalimbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawasha moto mbele ya madhabahu yako, tunawasha moto.
Washa, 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 washa moto, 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 washa, washa, washa moto kwa jina la Yesu. Wanaungua, wanalipuliwa, wanaungua, wanalipuliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizofuatilia maisha yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mwaka huu hazitakufuatilia tena kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa kinywa chako. Rapapa rikakapaya, rapapapaya rikakapaya kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani, kwenye kichwa chako.
Nataka unyoshe mkono wako wa kulia kwanza. Sema Yesu, huu mkono unashika moto na nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu, ninapouweka kwenye kichwa changu, ninaweka upako, ninaweka moto kwenye kichwa changu. Kuanzia leo, moto ushuke kwenye kichwa changu kupitia mkono wangu kwa jina la Yesu. Weka kichwani huo mkono ambao ulikuwa unauombea. Tulie hivyo hivyo. Yesu, tunaruhusu nguvu za Mungu zitembee juu ya hao watu wako.
Ndio.
Kama kuna mahali walishikiliwa, kama kuna mtu alisema hataomba tena, kama alisema hatavuka tena, kama alisema hatavamiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, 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 power, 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 Holy Ghost.
Ndio. Ndio. Hiyo nguvu. Hiyo nguvu. Yes. Hiyo nguvu. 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 Hiyo. Hiyo.
Rapa pa pa pa, rapa pa pa pa.
Hiyo. Shaka.
Shikilia hivyo hivyo mama, yanatokea.
Ndio.
Nimesema shika kichwani.
Shika tu.
Nimesema shika kichwani. Wengine wanashika upaji wa uso. Shika kichwani, kichwa chako. Rapapa.
Pa.
Rapapa.
Mulete kwa mbele.
Shika kichwani.
Mulete kwa mbele. Mulete kwa mbele.
Rapapa.
Mulete kwa mbele. Mulete, mulete. Mulete. Vijana wachache.
Tunaruhusu nguvu za Mungu zitembee.
Vijana wachache. Msione mulete yule dada yule.
Shakata. Rakata.
Wengine endelea. Endelea na maelekezo.
Shakata.
Endelea na maelekezo.
Shakata.
Ndio.
Shakata.
Ndio.
Nguvu za Mungu, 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 nguvu za Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Zitembee, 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 zitembee. Rapapa, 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 rapapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Lemanda la bahata. Nyosha mikono yako miwili juu.
Katika jina la Yesu.
Kalishe chini.
Mikono yako miwili juu, juu.
Kalishe chini. Kalishe chini.
Sikilizeni maelekezo.
Kalishe tu chini. Naomba usikize maelekezo.
Nimesema mikono yako